Hali ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Ruvuma ni salama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio mawili ya mauaji, lakini tuna mafanikio yaliyopatikana kutokana na operesheni mbalimbali zilizofanyika mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha mwezi Novemba 2024. Taarifa ya mauaji. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 12 asubuhi huko kitongoji cha Mbiro kijiji cha Kizuka kata ya Kizuka tarafa ya Mhukuru wilaya ya Songea, mwanamke anayefahamika kwa jina la Ponsiana Dastan Kapinga, huyu ana miaka 22, mkulima mkazi wa kitongoji cha Mbiro, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani juu ya jicho la kushoto hadi kichwa na kubonyea na mume wake aitwaye Martin Hyera baada ya kunyimwa Unyumba. Taarifa ya awali ni kwamba wawili hao walionekana alfajiri wakikimbizana huku mtuhumiwa yani Hyera akiwa ameshika mpini wa shoka kisha kutekeleza mauaji hayo. Baada ya kufanya mauaji hayo, mtuhumiwa alimpigia simu shangazi yake aitwaye Paulina Nchimbi na kumjulisha kuwa amemuua mke wake kwa sababu amekuwa akinyimwa unyumba kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na umekabidhiwa ndugu kwa mazishi. Mtuhumiwa huyo alitoroka baada ya tukio hilo na msako mkali unaendelea maeneo mbalimbali kumtafuta na kumkamata kwa ajili ya kumfikisha polisi na hatimaye kwenye vyombo vya sheria. Lakini tunalo tukio la pili ambalo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni ya Maleta iliyoko eneo la Kilosa wilaya ya Nyasa, mwanamke anayetambulika kwa jina la Marcelina Erasto Chigunduru alikutwa amefariki chooni katika chumba alichokuwa amepanga na mwenza wake. Taarifa kamili ni kwamba marehemu aliingia katika chumba hicho akiwa na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Hasani Lifani Kamtande. Huyu ni fundi makenika mkazi wa Buruma wilaya ya Mbinga. Na ilipofika majira ya saa 3 usiku iligundulika kuwa chumba hicho kikiwaka moto, kitendo kilichopelekea majirani kuja kusaidia kuzima moto huo. Na wakati wanaendelea na zoezi hilo waligundua kuwa kuna mwili ulikuwa umelala chooni ndani ya chumba hicho na mwenza wake akiwa hayupo. Timu ya upelelezi ya mkoa wa Ruvuma ilifika kwenye eneo la tukio hilo kwa sababu kulikuwa na utata, na baada ya upelelezi wa tukio hilo jeshi la polisi tulibaini kuwa mtuhumiwa alikuwa na wivu wa mapenzi kwa mwenza wake, ndipo alipochukua maamuzi ya kumnyonga mwanamke huyo wakiwa ndani ya chumba hicho cha kulala wageni, kisha kuchoma moto godoro kwa lengo la kupoteza ushahidi. Mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio ya kupatikana kwa dawa za mifugo zidhaniwazo ni za bandia. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 6:30 mchana huko kitongoji cha Lilondo kata ya Wino halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea, jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari lenye namba za usajili T 185 EBX aina ya Toyota Diana Truck likiendeshwa na dereva aitwaye Frank Ndunguru likitokea Songea kwenda Njombe akiwa na mwenzake aitwaye Nixon James, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Busweru. Busweru iko Ilemela katika jiji la Mwanza, wakiwa wanasafirisha dawa za mifugo aina tofauti tofauti zidhaniwazo kuwa za bandia zenye thamani ya shilingi 78 milioni.
986,099. Baada ya kukamatwa dawa hizo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wa ukaguzi wa dawa kutoka Tanzania Medicine and Medical Devices Authority TMDA ulifanyika uchunguzi na kubaini kuwa dawa hizo zimeingizwa nchini kinyume na sheria kupitia njia za panya na kwamba baadhi ya dawa hizo ni bandia na nyingine zipo chini ya kiwango kwa mchanganyiko ufuatao. Dawa ambazo hazijasajiliwa kabisa kutumika nchini ni aina 7 ambazo kati yazo ziko chupa 4044, lakini yapo madumu 1646 na pakti 46 zenye thamani ya shilingi milioni 51,174,599. Lakini zipo dawa bandia za mifugo za aina tatu, kuna Hi-Tet, Rivans, Diamond na Olexmet 10 injection, kati yake zikiwa chupa mchanganyiko huo chupa 1026, madumu yapo 12 zenye thamani ya shilingi milioni 19,456,000. Aina ya tatu ni dawa zilizosajiliwa lakini hazina kibali cha kuingizwa nchini ambazo ziko aina tatu ambazo ni Event, kuna Asecres na Polycillin, kati yake zikiwa na chupa 512, pakti 92 zenye thamani ya shilingi milioni 8,355,500 na 500. Upelelezi wa kina wa juu ya tukio hili unaendelea kwa kushirikiana na mamlaka husika na jalada la kesi limeshafikishwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Lakini tunao mafanikio ya kupatikana kwa nyara za serikali kupitia operesheni mbalimbali na doria zinazoendelea kufanyika mkoa wa Ruvuma, huko kwenye kijiji cha Nyerere, kata ya Mtina, tarafa ya Lukumbule, wilaya ya Tunduru na halmashauri ya Madaba kwa nyakati tofauti. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa TANAPA tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano ambao ni Awetu Rashid Awetu, Gwire Saidi Ali, Deus Deus, Henrik Mhogela, Samuel Mbilinyi na Tupac Mpangile, wakiwa na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo mazima 9, vipande viwili vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi milioni 268,080,000. Pia walikutwa wakiwa na kipande kimoja cha ngozi ya simba, jino moja la simba na kucha tatu za mnyama simba zenye thamani ya shilingi milioni 18,676,000. Jumla ya thamani ya nyara zote zilizokamatwa ni pesa za Kitanzania shilingi milioni 286,756,000